Kusubiria kuaibika kwa mtu mwenye haki ni sawa na kusubiria meli nchi kavu. Huko naisubiria meli kwamba mimi naenda Zanzibar bwana, huko naisubiria meli posta kule. Ehe, huko ndo sawa na kusubiria kuaibika kwa mtu mwenye haki. Huyo Gwajima hao kina Mbarikiwa kina Kasiani hao walifanyaga wanatetea sana watu, wanapinga sana serikali. Hamna, wapingi serikali, wanapinga wafanya mabaya, wanapinga utekaji. Wewe uwezekani mtoto wa mtu ametekwa, halafu wewe uko nyumbani tu unajiita RCO, unajiita mkuu wa kituo cha polisi. Wewe uko nyumbani, watoto wako wako salama, watoto wa wenzio wako wametekwa, wamepotea tuseme, wanasema hawatekwagi, wanapotea. Sasa kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zake. Sasa mtu anapokuwa anatokea anatetea kwamba hapana, hiyo sio sawa, hiyo sio sawa. Watu wengi wanasubiria, tutasubiria siku yako wewe utakapoaibika, utakapopatwa na mabaya. Mwisho wa siku wa Afrika, sisi kwa Afrika wenyewe tumeanza kuchukiana. Unasubiria siku ambapo mwenzako atakuja kupatwa na mabaya. Sisi tulikwambia wewe unajifanya sana, unajifanya sana, unajiona wewe ndo mtakatifu peke yako, unajiona wewe ndo unajua peke yako. Sasa kusubiria siku ambayo mwenye haki completely ataaibika ni sawa na kusubiria meli katika nchi kavu. Hawezi ukaikuta na haitakuja hata siku moja. Kuaibika anaweza kapata aibu kwa muda wa kitambo tu, kama maandiko yanavyosema kwamba hata wajapokuwa waonekane wajinga, lakini hawatapotea katika njia hiyo. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi. Amen.